Pastor Evans Mohere Kimero. Mimi ndimi mtoto wangu aliyofariki.
By the time Deborah reached the hospital, it was tragically too late.
Kufika saa 10 nimepata mtoto wangu amekufa.
Her father, Pastor Evans Mohere Kimeru, received the devastating news hours later at 2:30 p.m., contrary to reports that she was merely ill.
Na ripoti ambayo nilipewa ni kwamba mtoto wangu ni mgonjwa, niende amekuwa admitted Migori.
Her hands became cold. We knew something was wrong.
Tuliingizwa tu kwa geti ya mochari, tukafunguliwa mlango, nikampata wifi yangu amelala kwa kitanda, yuko peke yake.
To find his daughter already in the morgue alone.
Hakuna mtu ako hapo, hata mwalimu mwenye hata anasubiria mzazi wake aje, hamna.
Boarding schools in Kenya are meant to be places of learning, growth, and safety for thousands of young minds. But for the family of Deborah Nchago Moherai, Moi Nyabohanse Girls School in Migori County became the site of an unimaginable tragedy, sparking outrage and demanding answers.
Agnes Moherai, mzazi wa Moi Nyabohanse. Nilipigiwanga simu saa 7:45 siku ya Jumapili, nikaambiwa kwamba ninakupigia simu kutoka Moi Nyabohanse, ni senior teacher, mtoto wako ameugua Deborah, tumempeleka kwa hospitali ya karibu, lakini amechange condition, ndio hao tunarefer Migori.
Deborah, a Form 4 student, was described as full of life. On a Sunday in May 2025, she was by all accounts well. She had breakfast, joined her classmates for tea, and then headed to school field for poetry practice.
Huyu mtoto hakuwa mgonjwa. Huyu mtoto nilipouliza hakuwa mgonjwa, hata mwalimu nilipomuuliza mtoto aliugua, akaniambia hakuugua. Ilifika akafa. Nikauliza tangia huu mwezi mtoto
This seemingly ordinary day, however, would end in profound sorrow. It was on the school field that Deborah collapsed. Her friends, witnessing the terrifying sight, immediately ran for help, desperate to alert the teachers.
amekuugua. Sasa ilikuwaje? Wakaniambia kwamba mtoto alianguka. Alipoanguka mlichukua hatua gani? Wakasema kwamba mtoto walimkimbiza hospitali. Sasa hiyo hospitali nani mzazi alijua? Wakanyamaza. Nikauliza sasa kujua ni
But the response they reportedly received has now become the central point of a deeply disturbing investigation. According to accounts from students, some teachers dismissed their urgent pleas, allegedly stating, "Anajifanya, awachwe, atajiamsha," meaning she's pretending, leave her, she will wake up. The teacher on duty reportedly refused to lend his phone, citing no credit, and informed them the school matron was unavailable. Left to their own devices, Deborah's peers took her to a lab, trying to care for their unconscious friend. Hours passed. Deborah's condition worsened. She soiled herself and her classmates alone cleaned and changed her. Her hands became cold. We knew something was wrong, a classmate later recounted. It was only then, hours after Deborah first collapsed, that the severity for the situation appeared to register with the school staff. Students, in a desperate act, physically carried Deborah to the staff room. The matron was eventually called, arriving to attempt a revival with surgical spirit. Nearly 3 hours after she first fainted, an ambulance was finally called. By the time Deborah reached the hospital, It was tragically too late. Her father, Pastor Evans Mohere Kimeru, received the devastating news hours later at 2:30 p.m., contrary to reports that she was merely ill. He arrived at the hospital at 4 p.m. to find his daughter already in the morgue alone. "I was called that my daughter was sick and has been admitted at Migori Hospital. However, it took me 2 hours to get to Migori, where, contrary to the report I received to her sickness, she was already dead," he stated, questioning who admitted her to the morgue without his knowledge. He lamented the lack of communication from the school management regarding to his daughter's death.
Pastor Evans Mohere Kimeru. Mimi ndimi mtoto wangu aliyofariki. Mimi nilipata ripoti saa 8 kasorobo. Baada ya kukimbia kufika Migori, nikafika Migori saa 10. Kufika saa 10 nimepata mtoto wangu amekufa. Na ripoti ambayo nilipewa ni kwamba mtoto wangu ni mgonjwa, niende amekuwa admitted Migori. Mimi kufika Migori napata mtoto ako mochari. Na vile aliingia mochari nikauliza, sikupata full information vile hiyo mtoto aliingia katika hiyo mochari. Na hata kuuliza mtoto wangu aligonjekaje, sikupewa ripoti yoyote. Nilistuka na nikauliza ni nani aliyeajiri huyu mtoto mpaka akawa admitted, akaandika majina na akawekwa kwa kitanda. Sikujibiwa.
The students, reeling from the loss and angered by the perceived negligence, reacted with protests and damaging school property. They demanded accountability, a full-time school nurse, and the immediate dismissal of the matron. The school was subsequently closed indefinitely. The Migori County Director of Education confirmed Deborah's passing after she collapsed during music festival training. Police launched an investigation to the circumstances surrounding her death. The case of Deborah Nchago Moherai at Moi Nyabohanse Girls raises critical questions about emergency response protocols in schools, the well-being of students under institutional care, and the accountability of school administrations. Her family, the students, and the nation awaits answers still up to now, seeking justice for a young life tragically cut short and a reassurance that such a devastating oversight will never happen again.
Sasa mimi nilikuwa na machungu, tulipoelezana kwamba mtoto arudi pale, tukamrudisha kucha Kehancha, mambo yakaisha mpaka hati wa sasa sijajua mtoto wangu alikufaje, sijajua vile alianza, sijajua kama aliuawa, sijajua vile alikuwa na mtoto hakuwa mgonjwa, maana hata wao wenyewe si mgonjwa.